Wiki za karibuni hapa Simba tunapata matatizo. Matatizo tuliyoyapata, kuna baadhi ya watu wamekuwa wanapita mitaani, na sio Dar es Salaam tu, kote nchini, wakigawa fomu za wanachama wa Simba na kadi. Yaani wanapita mitaani, kuna mamilioni ya watu wanataka kadi za wanachama wa Simba. Kwa hiyo kuna wapiga fursa wanafanya kazi ya ujambazi mtaani. Wanakuwa na fomu za wanachama, wanakuwa na kadi, wanachukua pesa za watu. Simba amesitisha utoaji kadi za wanachama kwa hivi sasa katika kipindi hiki. Na soon tutatangaza utaratibu mpya wa ugawaji wa kadi za wanachama ambao automatically baadaye watakuja kuwa wanahisa. Kwa hiyo watu baada ya kuona hivi sasa wanaanza kupita huko, fomu zinatolewa za ujanja ujanja, kadi. Sasa nitoe rai na nitoe wito kwa Watanzania na wanasimba, awe kiongozi awe mwanachama yoyote yule, akifanya jambo hilo anafanya jambo la kihalifu, na atoe taarifa klabuni Msimbazi au kwenye kituo chochote cha polisi kilicho jirani. Huo ni wizi, huo ni dhulma, ni kuwanyang'anya pesa Watanzania wanaopenda Simba. Kwa hiyo nawaomba wana Simba, sasa hivi tumesitisha utoaji wa kadi za wanachama mpaka pale tutakapotangaza, na tutaitangaza karibuni tu, utaratibu utakuwaje mwanahisa. Kwa hiyo ningeshauri sana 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 watu wajihadhari na utapeli unaoendelea kufanywa na baadhi ya watu kwa kutumia mgongo wa Simba. La mwisho kabisa, maandalizi yetu huko Iringa yanapamba moto, mambo mazuri, timu yetu ishaingia, wametrain leo na baada ya hapo tutaelekea direct Shinyanga kwa kupitia Singida siku ya Jumatano tutakuwa pale Singida, alafu baadaye tutaelekea Shinyanga kwa mchezo wetu wa tarehe 3 Machi pale Kambarage Stadium, na Jumatatu tutarejea hapa Dar es Salaam tayari kwa safari ya kwenda Algiers, Algeria, kuwakabili Saoura katika mji huo ulioko mbali huko kaskazini mwa bara la Afrika. Asanteni sana, karibuni tena.
Kaa kidogo basi.
Kila kona ya nchi, na kwa wale wapenzi wanatoka Dar es Salaam, labda Morogoro, labda Dodoma kuja Iringa, wana taratibu zao wenyewe kwenye branches zao huko, namna ambavyo wanajimobilize kufika kule. Sisi kazi yetu tu ni kuhakikisha usalama wao wa wanasimba wote wanakwenda kuisupport. Alafu unajua Iringa ni sehemu ambayo tuna fan base kubwa pale, kwa hiyo tunatarajia na support kubwa kutoka kwa washabiki wa Iringa, ingawa tunakwenda kucheza mechi ngumu ya ugenini, sio mechi nyepesi hata kidogo, ni mechi ngumu. Tunawaheshimu sana Lipuli, tunatarajia mechi itakuwa ngumu kweli kweli. Kocha wao uzuri wake amekuwa mchezaji wetu, ameshakuwa kocha wetu Suleiman Matola, anaifahamu vizuri. Mwaka jana tulicheza nao tukatoka sare pale Iringa. Mwaka huu kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza Dar es Salaam sare. Kwa hiyo itakuwa big match, itakuwa tough game, lakini mwisho wa siku inshallah tutashinda panapo hai na majaliwa. Asanteni.
Swali la kizushi hamna.
Hamna swala la kizushi.